Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA.
Yep.
HBABA ameenda mbali zaidi ndugu yangu.
Mm.
Sasa hivi naona bwana ameamua kabisa kuonesha mimi ni Wasafi.
Mm.
Alafu jana kipindi tunaenda kulala, tunafunga ofisi, kila mmoja anaenda kwake, alikuwa na 600,000 na 3,000.
Okay. Mm. Sawa.
Lakini sasa hivi followers ni 607,000. Yaani usiku tu ule wameongezeka watu 4,000.
Anapata followers wengi sana.
Usiku tu.
Na hapo siku ikitokea Diamond akaonekana wapo na HBABA, basi mambo yanakuwa yamekuiva.
Tayari.
Mambo yatakuwa ni pambe, mambo yatakuwa ni moto sana.
Sawa.
Hatari mno. Kashaamua sasa hivi HBABA na ameamua kuwa karibu na Mondi rasmi. Ndio maana hata Mwijaku ameweza kuandika makala ndefu kwamba wewe ma usiwaze, sini nini, usiyumbishwe, mambo yameenda wapi, yamerudi. Lakini mambo ni moto, ya moto.
Alafu sasa ameenda mbali zaidi, akamweka Diamond kwenye nani yake, DP yake.
DP. Neema yake sasa hivi ni mwanafamilia. Yeye sasa hivi ni mwanafamilia. Na licha ya kuwa unaona sasa ameamua kubadilisha system ya maisha, lakini HARMONIZE yeye ukiangalia kwenye bado kamfollow mshikaji. HARMONIZE hajampiga chini.
HARMONIZE mwanangu, hata mimi sina cheki hapa mwanangu, bado amemfollow jamaa.
Bado kamfollow yani bado.
Jamaa inavyoonekana jamaa hana roho mbaya eti.
Kwa sasa hivi ukiona anavyoona azidi kumposti anakuwa anaona jamaa kamposti Mondi.
Jamaa kama kawaida yake waga si mtu wa kukurupuka.
HARMONIZE
Anakuchukua kwanza maelezo.
akiwa ametulia hapo sasa hivi anakuona.
Yeah. Itakuja show tu hata au kwenye hii show ya tarehe 5 hii ndo ataenda sasa kuwekewa kale ka wimbo kake kale ka biti kake kale.
Alafu anaanza kuongea.
Alikuwepo HBABA. Ndio.
Mungu niwaambie.
Nilimpenda sana.
Ting, ting, ting. Anapiga moyo kabisa. Ting, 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 ting.
Moyo wangu.
Unajua katika maisha usaliti ni kitu kibaya sana. Pokea baba.
Ndio.
Ali anaanza kuongea.
Twende baba.
Au ni mbinu ambayo wametumia sasa tunaenda inaitwa hii ni mbinu ya TikTok. Tuna mashambulizi ya moja kwa moja, inabidi wewe urudi kule. Alafu sisi tunabaki huku nyuma. Mwijaku utamkana na kuanza kumtukana HBABA. Alafu sisi tutakaa kimya. Huyu hapa atakapopewa nafasi kuingia kule WCB, alipua na kulipua, Wasafi na kwisha, alafu sisi tunainuka. Au unasemaje? Ndio, twende kazi. HBABA kaanzia sasa hapa. Mwanzo akasema mwanangu ni kumbe ni mbinu wakamwambia vita uchumi ni ngumu sana. Ndio hii sasa ndugu yangu. Vita ya uchumi ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta ni cabinet imekaa.
Huyo alishawahi kuongea hivyo. Rest in peace Dr. John Pombe Magufuli JPM.
JPM.
Anasema vita uchumi.
Ni ngumu sana.
Wewe umeiona hii ni vita uchumi.
Ni vita ya uchumi kwamba tutamtuma HBABA atatutukana sisi, halafu sisi Mwijaku utamuunga mkono kwa kuonyesha kwamba amesaliti chama, utamshambulia HBABA. Mashambulizi akishaelekea kule kwake watu wataamini, halafu sisi tutakaa pembeni kama hatujui kitu chochote. Baadaye HBABA akishaingia, akishapewa nafasi analipua na kulipua, Wasafi inaporomoka chini, halafu sisi tunainuka juu, uchumi wetu unapanda na upande hewani.
Mfano unavyoongea utazani ulikuwa kwenye chapati.
Kwa hiyo mbinu hapo zilikaa, walikaa ndugu yangu hawa watu. Wazi hivi tu, yani ghafla tu, yani mtu ana ghafla kila kitu ni kinda, yeye ameunfollow watu wote, alafu HARMONIZE bado kamfollow mshikaji.
Ghafla ghafla. Halafu haraka haraka.
Kwa hiyo unaona kama kuna mbinu, vita uchumi ni ngumu sana. Ndugu zangu tuwe makini. Hatari sana. Kwa hapo mkuta Mondi hapa sema anajaa, wakina Isaza, bosi mpe kazi. Isaza nimeona kuna interview kafanya sema kwamba nimeshamwambia bosi ampe kazi ya gari. Atoe gari. Atoe gari.
Hapo sikia sasa. Yaani hawa machawa bwana wanaweza akakupiga wakakupaisha kichwa. Ukajikuta kweli unafanya maamuzi ya kumpa HBABA gari. Unaona machawa wote, Baba Levo anasema mpe gari huyu.
Na
Usipompa ajira, gari mpe ajira.
mpe kazi. Juma Lokole anachochea.
Juma Lokole anasema wewe ni ndugu yangu, lazima uje kwetu tukupokee.
Wewe unifanye kineki.
Lakini sasa boss.
Mnule kiwanja. Una viwanja vingi Mbezi, kule Kigamboni, katie hata siku ya mita 10 ajenga hata choo.
Mpe.
Yani hivyo tu nyama tu, yani kuonyesha kwamba sisi tuko vizuri.
Kuna vile anaweza kumpa gari.
Yeah. Alafu mwisho wa siku kumbe jamaa ni vita ya uchumi ambao sisi hatuijui. Chini kwa chini natembea. Konde Boy anakuja kuamka hivi.
Kwa sababu hata ukiangalia hata vita ya dunia si nini, kwa ni hivyo tu technique tu za kijanja kijanja, hii inakufa, inasema nini?
Unabweteka.
Afu unashangaa kumbe wenyewe mnapambana huko afu wenzako anainuka kiuchumi. Hatari sana. Hii ni
Inawezekana kweli akawa ametumwa.
baba, baba baba, afu kuja kuwapoteza.
Sasa ameposti hapa video hapa anasema chamba. Pompo lipo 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 pompo lipo lipo la.
Ndiye chombo. Hatari sana.
Hapa anasema kwamba eti nini? Eti haya bwana. Eti baba anasema chombo. Yaani Diamond bado ni moto kwa mbali.
Pepea. Halafu naye mwenyewe anazidi kupepea.
Alafu naye mwenyewe anapepea.
Yaani hamtoniona tena. Sawa?
Yaani ni chombo.
Inapepea. Kwamba hamini Diamond kama kazaliwa Madale.
Eti baba.
Huyu mnamfananisha hapa sio yeye.
Hapo
Yaani leo anamsifia hivi kweli?
jamani anasemaje eti kupe simu ikiingia maji wage inajiposti tu. Imejiposti tena jamani. Huyu ni kiboko Diamond Platnumz. Ngoja nikaanike juani simu yangu bwana. Haijakauka vizuri. Imejiposti jamani. Hashtag Swahili Nation, Swahili to the world.
Haya kwa kweli dunia hii. Dunia haina huruma. HARMONIZE asi anapiga hizo nyimbo.
Hapa nikasema hivi, ngoja ni kwa follow, umepoteza sifa za kuwa mwanaume.
Amie chombo.
Inapepea.
Hiyo chombo. Kuja kwanza. King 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 king.
Toka amehamia Wasafi, comment ni nyingi sana.
Sana, sio na mashabiki.
Alikuwa anapataga comment 100, 200. Sasa hivi mwanangu
1K ni kugusa.
baya mno. Yaani comment 1500 hizi.
Yaani asemi kawaida sana. Kwa sasa hivi upepo yani chombo.
Inapepea.
Niambie chombo. Tayari sana Mondi.
Unaweza kwamba kujibiwa ujibiwa, unahangaika tu maskini. Hamna, ndio yako hivi.
Kwani Mondi aga anajibu ovyo ovyo.
Hata diva kujibiwa.
Yaani Mondi hadi upost kitu ambacho kikamfurahisha atacheka, akacheka tu kule peke yake. Sisi ni comment. Anaweza kusema ila wewe ni fala sana wewe, akacheka hata akapita kushoto. Lakini si mtu wa comment comment.
Na kijibu.
Anamuona. Anaenda anaiprint kabisa na yeye anasema kwamba tayari amesha gang imeshakamilika. Chi ba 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 ba. Tali mno.
Huyu hapa akaja akasema, huyu mwingine anasema kwamba anatumia nguvu sana kuliko akili. Huyu mwingine anasema kwamba uone vile anapata likes nyingi nyingi na followers wanaongezeka kinyama. Ni lini uliwahi ona akifikisha comment 1000 Chibaba? Watu wameliona hilo.
Kweli. Kila siku kila comment zinakuwa ni nyingi kwa sababu sasa hivi chama liloingia ni la moto sana.
Followers wanazidi kuongezeka. Lina upepo balaa.